Full moon inapoingia, hisia zetu huwa zinakuwa juu, yani tunasema amplified. Ukweli unafichuka, mambo yaliyojificha yote yanakuwa wazi wazi. Milango yote ya baraka, ya pesa, ya uponyaji inafunguka. Chochote kile utakachokimanifest katika kipindi cha full moon kina uwezekano mkubwa wa kuja kutokea. Nguvu hizi tutazipata kuanzia tarehe 21 mwezi wa 7, kuanzia saa 7 na dakika 17 mchana. Tunaingia katika kipindi muhimu zaidi cha kiulimwengu. Hii tunaita full moon. Yes, au kwa Kiswahili unaweza kusema mwezi kukamilika. Ni kipindi chenye nguvu nyingi sana. Ulimwengu unaachilia nguvu nyingi sana dhidi yetu, na nguvu hizi zitadumu kwa muda wa siku 3, yani tarehe 21, 22 na 23. Usiache kipindi hiki kikupite. Zitumie nguvu hizi ipasavyo. Full moon ya mwezi wa 7 italeta mapinduzi makubwa katika nyota za watu wengi, na watu wengi wanaweza kujisikia wanapata hamu ya kutaka kusafisha nyumba zao, yani kufanya ule usafi mkubwa. Ukiona unapata hiyo hamu, tambua kwamba mapinduzi makubwa yapo njiani kuja. Huwa ipo hivi, ili mabadiliko mazuri yaweze kutokea katika maisha yako, ni lazima kwanza uweze kuachana na vitu vibaya. Mojawapo ni vitu visivyokufaa ndani ya nyumba yako. Sijui tunaelewana. Usipojisikia hii hamu ya kutaka kusafisha nyumba yako, basi jilazimishe. Ili mambo mazuri yaweze kuja maishani mwako, ni lazima ndani ya nyumba yako kuwe na positive energy. Moja kati ya njia ya kukaribisha positive energy ndani ya nyumba yako ni kusafisha na kuondoa vitu vyote visivyokufaa. Ukifanya hivi katika kipindi cha full moon, utajisikia ndani ya mwili wako unapata hali ya matarajio. Yaani unahisi kama kuna vitu fulani vinakuja katika maisha yangu. Hiyo ni ishara ya kwamba tayari umeshafungua milango na positive energy imeshakutawala. Full moon itaanza kufichua vitu vizuri ambavyo wewe ulikuwa huvijui na vitaanza kuja maishani mwako. Full moon ya mwezi wa 7 inaweza kuleta mapinduzi makubwa katika kazi, familia na matarajio yako kwa ujumla katika maisha. Katika full moon iliyopita ya mwezi wa 6 ilikuwa ni full moon ya kutafakari wapi ulipotoka, wapi ulipo, ni makosa gani ulifanya na nini unatakiwa kuachana nacho kabisa. Kama ulitekeleza vizuri hayo yote katika full moon ya mwezi wa 6, basi full moon ya mwezi huu wa 7 inaweza kukuletea mapinduzi makubwa sana, hasa katika aspect ya kazi na familia. Wengi mtajikuta mnaingia katika majukumu mengi sana ya kifamilia pamoja na ya kikazi. Kwa wale ambao hamkuwa na kazi, mtajikuta mnapata kazi mpya. Kwa wale ambao hamkuwa na familia, mtaanzisha familia mpya. Ili uweze kufanikiwa zaidi katika malengo yako, full moon ya mwezi huu wa 7 inakutaka utumie akili zaidi kuliko hisia. Hisia siku zote huwa zipo, huwezi kuzizuia. Kinachotakiwa ni kuzicontrol, ujue namna ya kubalance, usiruhusu hisia zikuongoze. Huwa iko hivi, katika full moon ya mwezi huu wa 7, kila mwaka huwa hisia zinakuwa amplified, yani zinakuwa zinajidabo mara mbili yake. Sasa ukiruhusu zikuongoze, ni lazima jambo baya likupate. Wengi huwa wanajikuta wanapoteza vitu vya muhimu sana ambavyo wamevisotea kwa muda mrefu. Mtu anaweza akapoteza ndoa, familia, kazi au kitu cha msingi sana katika maisha yake. Kwa hiyo jitahidi sana kucontrol hisia zako. Muda mwingi tumia akili yako. Na ndio maana katika kipindi cha full moon huwa inashauriwa utulie nyumbani kwako. Pale ambapo itakubidi kuchangamana na watu, jitahidi kutumia zaidi kichwa chako kuliko hisia zako. Baada ya hapo, nenda katulie nyumbani kwako, fanya meditation au tembelea maeneo ya asili ukiwa peke yako. Utapata uponyaji na itakusaidia sana kuweza kubalance hisia zako. Na pia katika msimu wa full moon, tunapoukaribia huu msimu wa full moon hasa wa mwezi wa 7, jiepushe na kuanzisha jambo jipya kwa kukurupuka. Kipindi cha full moon huwa hakuna nguvu ya kuanzisha mambo mapya, bali ulimwengu unatupa fursa ya kuachilia. Hiki ni kipindi muhimu cha kuachilia yale mambo yote yasiyotufaa. Sasa unapoanzisha jambo jipya, kuna uwezekano mkubwa ukaanzisha kitu ambacho ilitakiwa ukiachilie, au ukaanzisha kitu ambacho hakitakufaa katika maisha yako. Kwa hiyo ni kushauri, hiki ni kipindi cha kutulia na kutafakari. Hata kama utapata ushawishi wa kutaka kuanzisha jambo jipya, aidha biashara au unataka kutafuta kazi mpya, unataka kutafuta mwenza mpya, inapofika full moon, acha ulimwengu ufanye kazi yake. Wewe relax, acha mambo yaende kama yalivyopangwa. Subiri mpaka itakapofika msimu wa mwezi kuandama. Hapo ulimwengu unatupa fursa ya kuanzisha mambo mapya, na chochote kile unachokianzisha kinakuwa na uwezekano mkubwa wa kuja kufanikiwa. Pia full moon ni kipindi muhimu cha kufanya manifestation. Mara nyingi manifestation zinazofanyika katika full moon huwa zinakuwa na nguvu kubwa mno. Unaweza kujiuliza manifestation ni nini? Manifestation kwa Kiswahili tunasema ni kudhihirisha. Yaani kitu kinadhihirika kutoka katika hali ya kiroho au hali ya dhahania kuja katika hali ya uhalisia. Wewe desire zako ni nini? Unatamani nini katika kazi unayofanya, katika biashara unayoifanya, katika maisha yako kwa ujumla, nini unatamani? Sasa hilo tamanio lako unatakiwa kulileta katika uhalisia. Hiyo ndio tunaita manifestation. Na manifestation huwa inafanyika kwa kutumia maneno. Tunasema maneno yenye nguvu. Yaani tunatoa kitu katika hali ya kiroho, katika hali isiyoonekana, kuja katika hali inayoonekana ya uhalisia. Wewe unatamani kuja kuwa na biashara kubwa sana, si ndio? Sasa manifestation yako inatakiwa uitamke kama hivi: ninajiamini katika uwezo wangu wa kutengeneza utajiri mkubwa kwa kupitia biashara. Unaisikia hiyo sentensi niliyoitamka? Hiyo ndiyo manifestation. Unaweza kutamka sentensi kama hii hata kama mkononi hauna hata shilingi 100. Hiyo ndio tunaita manifestation. Unatoa ile desire iliyoko kichwani mwako kisha unaileta katika uhalisia. Na unapotamka manifestation yako, inatakiwa uitamke katika wakati uliopo. Yaani usije ukatamka ukasema ninatamani nije kuwa na biashara kubwa. Hapana. Sema ninajiamini katika uwezo wangu wa kujitengenezea utajiri mkubwa kwa kupitia hii biashara yangu. Yaani unatamka azifu wewe tayari ni mfanyabiashara. Hiyo ndio tunaita manifestation. Hii sentensi ni sentensi yenye nguvu kubwa mno. Ukiitamka katika kipindi cha full moon, unakuwa na uwezo wa kuhamisha kitu ambacho kilikuwa katika mawazo yako au kilikuwa katika hali ya kiroho kikaja katika uhalisia. Hiyo ndio tunaita manifestation. Unaweza kutamka chochote kile unachokitaka, sio lazima katika biashara. Iwe ni katika pesa, katika afya yako, katika mapenzi au ndoa yako, chochote kile. Lakini tamka as if tayari umeshatimiza au umeshatimiziwa. Na sio suala tu la kutamka, inatakiwa pia ufeel hiyo energy. Yaani kwamba wewe unataka kufanya manifestation ya pesa, kwamba unataka kudhihirisha kwamba wewe ni mtu mwenye pesa nyingi, inatakiwa ufeel hiyo feeling. Inatakiwa uanze kuhisi kwamba wewe tayari una pesa nyingi. Hapo ndipo manifestation inapata nguvu. Sasa ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba tunapoelekea katika msimu wa full moon kuanzia tarehe 21 mwezi wa 7 mpaka tarehe 23, hebu jiulize kichwani mwako unatamani nini? Desire zako ni zipi? Matamanio yako ni nini na nini? Yapeleke katika mfumo wa manifestation. Manifest chochote kile katika huu msimu wa full moon na kitakuja kuwa katika maisha yako. Fanya manifestation nyingi kadiri unavyoweza na zingatia kanuni nilizokuelekeza katika kufanya manifestation. Tamka manifestation zako kama vile wewe tayari umeshatimiziwa hilo hitaji lako. Unajua watu wengi maombi yao huwa hayajibiwi kwa sababu wanafanya maombi kinyonge, na siku zote ulimwengu haupo kwa ajili ya wanyonge. Sijui tunaelewana? Ulimwengu upo kwa ajili ya watu ambao tayari ni strong. Katika maisha tunayoishi hapa duniani, tunavutia energy ambayo tayari tumeshaibeba ndani yetu.
Sasa wewe jiulize, umebeba energy gani ndani yako? Yaani maisha unayoyaishi ni matokeo ya energy ambayo wewe umeivutia. Kama unataka kuvutia utajiri na pesa nyingi, hakikisha umebeba energy ya utajiri. Sio unataka utajiri alafu kichwa chako umekijaza mambo ya umaskini umaskini. Yaani muda wote unawaza umaskini, matendo yako yana act kimaskini maskini, na ulimwengu utakuletea energy hiyo hiyo ambayo wewe umeibeba. Sasa unapofanya manifestation mara kwa mara, unakuwa unailisha nafsi yako nguvu nzuri ambayo wewe unataka kuivutia. Kama wewe unataka kuvutia utajiri maishani mwako, basi achana na stories zinazohusiana na umaskini. Achana na stori za kulalamikia ugumu wa maisha au kulalamikia umaskini. Act kama vile wewe tayari ni tajiri. Na maneno yako yawe kama vile ninaamini nina pesa zote ninazozihitaji. Ninastahili pesa ninazopata. Mimi ni mtoaji mkubwa wa zawadi za kifedha. Mimi ni mpokeaji mzuri wa zawadi za kifedha. Ninajiamini kifedha. Maisha yangu yamejaa utajiri. Unatakiwa uwe unatamka maneno hayo mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, unakuwa unavuta ile nguvu ya hicho kitu unachokitaka ambacho ni pesa. Sasa haya maneno ukiyatamka katika kipindi cha full moon, nguvu yake inakuwa inajidabu, yani inakuwa amplified, na matokeo yake utaanza kuyaona katika maisha yako. Na usiyatamke tu kama kutamka ili kutimiza ratiba au kukamilisha kwamba nimeshatamka hayo maneno sasa imeisha. Inatakiwa uyatamke yaingie akilini mwako, yaingie moyoni mwako, katika hisia uyafeel. Yaani unaposema kwamba mimi nina pesa nyingi, inatakiwa kweli huo mwili wako ujitunishe, ujifeel kweli una pesa, na matendo yako ya act kama vile wewe kweli una pesa. Acha ubaili, acha kukumbatia vitu visivyokufaa tena. Unakuta mtu sahani ilishapasukaga ameiweka hapo, kikombe hakina mshikio kakihifadhi, kuna likabati huko likubwa lilishapasuka pasuka limevunjika vunjika, mtu bado anahifadhi. Kwa sababu gani? Ana hofu, ana ile hali ya umaskini kwamba siku moja inaweza ikanifaa, nikitupa hiyo naweza nikapeleka kwa fundi akatengeneza. Hapana, achana na hizo roho za umaskini. Act kama vile wewe tayari ni tajiri. Una nguo zako nyingi tu umezihifadhi huko ndani, lakini huzitumii. Nyingine zimechanika, nyingine zinakubana hazikutoshi tena. Shida ni nini? Hofu ya umaskini. Yaani unajikuta kuna sauti inakwambia siku moja zinaweza kuja kupata kazi au zitakuja kupata matumizi fulani. Sasa inatakiwa uachane na hizo roho. Hizo ni roho za umaskini. Kitu kikishaharibika ni kimeharibika tu. Unachokifanya hapo ni kuendekeza umaskini na unazidi kuuaminisha ulimwengu uamini kwamba wewe ni mnyonge. Na kuhifadhi kitu ambacho ukitumii kwa muda mrefu huwa kinatengeneza energy mbaya ndani ya nyumba, ikiwemo energy ya umaskini. Kwa hiyo kama wewe unapiga vita umaskini, hutaki umaskini, basi toa vitu vyote ambavyo havikufai, nenda kawape watu wenye uhitaji, au kama hazifai kabisa kazichome moto. Utaona jinsi ambavyo manifestation itafanya kazi maishani mwako. Vile vitu ambavyo ulikuwa unavitamani katika kichwa chako vitaanza kudhihirika katika uhalisia wake. Na pia kipindi cha full moon sio kipindi cha kugombana na watu au kuwa na mabifu na watu. Hivi mnafahamu kwamba unapogombana na mtu unashusha vibration zako, yaani zile nguvu zako za ndani huwa zinashuka, na nguvu za ndani zinaposhuka unakuwa huwezi tena kutumia nguvu ya full moon hata ufanye nini. Na ndio maana inashauriwa kabla hujafanya spell yoyote ile au chochote kile katika kipindi cha full moon, ni muhimu uachilie kwanza. Patana na kila mtu ambaye umekosana naye. Kama una vinyongo umebebelea, maumivu, hasira, achilia kwanza, ufree huo moyo wako. Na pia full moon sio kipindi cha kuambatana na watu sumu au watu negative. Watu sumu ni watu ambao watakufanya uwe down, yani watakukatisha tamaa, watakuumiza, watakukasirisha au watakufanya mgombane, muingie katika ugomvi. Hao sio watu wa kuambatana katika kipindi cha full moon. Ambatana na watu ambao ni positive, Watu ambao watakutia moyo na watakufanya uwe na furaha muda wote. Na kama usipopata watu positive, basi ni bora ukawa peke yako. Yaani haitakiwi kabisa kushusha vibes zako katika kipindi cha full moon, kwa sababu ulimwengu unakuwa umeachilia nguvu zake. Nguvu zote zinakuwa zimeachiliwa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana wewe kujeruhika kihisia na ukajikuta unashindwa kuzitumia hizi nguvu za full moon. Kwa hiyo kama ukiangalia katika marafiki zako ukaona mbona naona kama wote ni wale wale, ingia ndani kwako, jifungie, kuwa peke yako. Ni sawa, yani hakuna shida katika kuwa peke yako. Usijishtukie wala usione aibu kwamba watu watanishangaa au nini. Jiangalie wewe, angalia faida zaidi utakazozipata wewe kuliko kuwafurahisha watu. Pia katika full moon hii, kwa watu ambao hawatakuwa makini katika kutumia vichwa vyao zaidi, wanaweza kujikuta wanaachwa au wanaacha. Yaani mahusiano yanaweza kuvunjika au ndoa zinaweza kuvunjika nyingi sana. Kwa hiyo kuwa makini, usipende kujihusisha na mabishano yasiyokuwa na msingi. Yaani unaweza kujikuta unafanya mabadiliko makubwa sana katika maisha yako, kisa tu ni kitu kidogo sana ambacho mlikuwa mnabishana. Kipindi cha full moon sio kipindi kizuri cha kuingia katika mabishano. Hata kama ni mabishano yanayohusisha utani, usijihusishe kabisa. Kumbuka kwamba hisia zinakuwa juu, kila kitu kinakuwa kipo juu, ulimwengu unakuwa umeachilia nguvu zake hapo. Na ndio maana unaweza ukasikia huko watu wameuana, wamepigana mapanga, kisa walikuwa wanabishana labda mambo ya mpira au kautani tu kadogo. Sasa utajiuliza inakuwa kuwaje mpaka watu wanafikia kuuana? Lakini haya yote huwa yanatokana na nguvu ya full moon. Katika kipindi hiki pia ajali nyingi zinaweza kutokea. Ndio maana inashauriwa full moon, tulia nyumbani kwako. Sio kipindi cha kusafiri, sio kipindi cha kwenda kwenye masherehe, na wala sio kipindi cha kuanzisha mambo mapya. Kumbuka kwamba hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wanataka mabadiliko na mafanikio katika maisha yao. Kwa hiyo kama umejikuta umeingia katika channel hii kwa namna moja ama nyingine, tambua kwamba wewe tayari ni mtu mkubwa sana. Wewe tayari ni mtu mwenye mafanikio. Na ukiamini hivyo, ndivyo ambavyo itakwenda kuwa. Tunapoelekea katika msimu wa full moon, pendelea kujitamkia maneno mazuri na pia uwe unawatamkia watu wengine maneno mazuri. Hii itakusaidia sana kuweza kuvutia energy nzuri maishani mwako. Kumbuka kwamba nguvu unayoibeba na kuitoa ndiyo ambayo unavuta ije kwako. Kwa hiyo angalia sana maneno ya kinywa chako. Tumia ulimi wako kuwabariki wengine na kujinenea yaliyo mema. Ninakutamkia ushindi, baraka na mafanikio tele katika maisha yako. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Bado yapo mengi kuhusiana na full moon, nitaendelea kuwajuza katika video zinazofuata. Hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video inayofuata. Asante sana.